Alivyoelezea vigezo vya huyu ambavyo hajavipenda na bibi alivyoelezea kwamba kapenda kila kitu, nimekumbuka kitu kimoja.
Okay.
Unajua watu wengi wakati tunajaribu kuishi kwenye mahusiano na wapenzi wa watu wengine. Si unanielewa vizuri?
Hebu rudia hiyo sentence tena.
Yaani watu wengi tunajaribu kuishi kwenye mahusiano na wapenzi wa watu wengine. Kivipi basi?
Okay. Kivipi?
Mimi leo vita yangu kubwa, mwanamke wangu nikimwambia usitoke bila kuniambia. Yaani akitoka bila kuniambia haijalishi hata kama ameenda sehemu ambayo sio labda hajaenda kufanya kitu kibaya, mimi kwenye akili yangu inanipa why hujaniambia.
Lazima kwambie.
Si umeelewa eh? Kwa hiyo leo hii mwanamke wangu akiniambia Dulla, nikamwambia baby uko wapi? Baby nimekuja nyuma hapa kunywa bia, inanikata ile na inanipunguza mapenzi.
Of course.
Lakini atakuja kumpata mtu ambaye akimwambia baby niko nyuma hapa nakunywa bia, ndo mambo yake ujue yale. Anaingia na vibe na mashemeji, wanalewa, wanachukua mkewe, wanaenda kulala.
Ndo mambo yake.
Si umeelewa?
Yeah, imekuelewa.
Hiyo ndo maana yake kwamba na watu kama hao ndo waga wanazeeka wote ujue.
Hello, hello, Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one.